Wanasema umepangwa kundi la kifo.
Na nani?
Sokafu huko.
Na nani?
So watu wa makundi.
Kwanza ukisema kwamba kundi la kifo, niambie katika ile timu nilokutana nani sijamfunga.
Sasa TP Mazembe no TP Mazembe hii.
Kwani TP Mazembe si ile ile au imebadilika jina?
Jina lile.
Yanga si ile ile na TP Mazembe ni ile ile.
Ndio.
Cha msingi ni tarehe 10 na ngapi? Tarehe 20 na ngapi? Tarehe 26 mwezi wa 11. Sio mbali.
Itafika.
Itafika. Alafu ndio sasa utatuambia kwamba je, TP Mazembe ni ile ile au ni ya zamani? Kwa sababu sisi Yanga, nataka nikwambie kitu kimoja, kuanzia klabu bingwa, kuanzia mpaka na kwenye ligi, hakuna timu ambayo tushai kuifunga akasema kwamba hiyo ni timu inajua.
Ndio. Timu zote hazijui.
Yaani kila tunayemfunga unakwambia so huyo kibonde hajui mpira. Nataka nikupe kodi.
Nipe kodi.
Tunafika fainali shirikisho. Hakuna, yani mechi zote tunashinda, hakuna siku akasema mmeshinda na huyo huyo mtu anajua.
Kila siku.
USM aje tumempiga kwake fainali. Wanakuambia sio yule ni mwingine. Sasa sijajua kwamba je, ile yani USM basi watuletee mwenyewe. Na ndio maana ukiangalia na sasa hivi tumemfunga yule nini yule. Tumemfunga yule kuna kabla ya kukutana na Ethiopia tulimfunga nani yule?
Nani yule Mburundi?
Yule nani yule yule kwanza ile ambayo ina msemaji wa nani, wa msemaji wa taifa wa Afrika. Yule ni msemaji wa Afrika.
Ndio anavyosema mwenyewe.
Iso anavyosema mwenyewe, mimi mwenyewe najua hilo kwamba yule ni msemaji wa Afrika, kwa sababu Buguti ni msemaji wa Afrika, kwa sababu ukimwangalia yeye alikuja kaleta, yani kwanza timu zote zingekuwa zinakuja kama yule, na imani zingekuwa zinatupa changamoto kubwa sana.
Kubwa sana.
Yani katika watu ambao kwamba wamehiti kwa haraka sana ni Buguti.
Umempa kongole.
Yani kwanza katika watu ambao walimpa kongole mimi namba moja. Kwa sababu walisema kwamba anajiuzulu, lakini mimi nilienda nikampigia magoti nikasema usijiuzulu.
Umempaka magoti ulipiga?
Nilimpigia hadi magoti nikamwambia usijiuzulu, kwa sababu ukijiuzulu Afrika tutakosa mtu. Yani Afrika tungekosa mtu.
Kwa hiyo nataka nikuulize kwenye ile kundi lako, wewe nani unamuogopa pale?
Mimi hakuna mtu anayemuogopa, sema wao ndo wanatuogopa sisi. Yaani ukitaka kuangalia, umemwona nani Mamelodi Sundowns?
Ndio.
Baada ya kuona kwamba yupo kwenye kundi la Yanga alipiga makofi, kashangilia vibaya sana.
Wewe uliona wapi? Mamelodi bala kufanyaje?
Yaani Afrika hii hakuna timu inaogopa kama Yanga Afrika. Yaani TP Mazembe wenyewe kupangwa na Yanga washaanza, yani sasa hivi na wenyewe vikao kwanza jiulize. Wao kwanza wamekuja kuchukua kodi kwa Yanga. TP Mazembe amekuja kuchukua mfumo kwa Yanga.
Yule rais wale wakafika ile.
Yaani uongozi wote wa TP Mazembe ulikuja pale Jangwani. Mnafanya kitu gani mpaka mnakuwa mko hivi?
Hiyo advantage.
Alafu sasa wewe usiyejua mpira unakaa hadharani unasema kwamba oh TP Mazembe si nini na nini, kwamba wao wenyewe wamekuja Yanga. Niambie kwamba nitajie vilabu vilivyo, watu wametoka Kenya kuja kuchukua mfumo kwa Yanga.
Kaja TP Mazembe kachukua mfumo kwa Yanga.
Kaja TP Mazembe kachukua mfumo kwa kaja nani huyu Fountain Gate kaja kuchukua mfumo kwa Yanga. Yaani sasa hivi kila timu inakuja kuchukua mfumo kwa Yanga. Wao tu ndo wanaogopa kuja kuchukua mfumo kwa Yanga.
Akina nani hao?
Si hao.
Wepi?
Wa tarehe 19. Yaani wasiogope, sisi tuko huru. Yaani sisi tunatoa somo kwa kila mtu. Yaani engineer yuko pale kwa ajili ya kuwatibu watu, kuwapa maelekezo. Kwa wale wasiogope, Simba wasiogope kumfuata engineer, bwana unafanya kitu gani? Kwa sababu yule Mo ni baba ni babu wanaita nini? Janja janja nyingi sana. Ambao kwamba ikishinda anapiga makofi, ikifungwa anasema kwamba nakula hasara.
Kwanza tumalize na hili hapa. Wewe jana Taifa Stars umeionaje bwana?
Mimi kwangu Taifa Stars mimi nimeiona ni timu ambayo kwamba tutafika mbali. Achana na maneno ya watu wanaoongea, achana na kelele za watu wanazozisema, achana na nini. Mimi ujue mimi baada ya kutoka kufungwa ile mechi, yani sisi mimi nimeingia kwenye mtandao nimesikia maoni mengi sana.
Ndio.
Lakini sasa watu hawajui. Wanakuambia oh sijui kuna mmoja kwa mfano yuko ujue ukiwa ushakuwa muuza mbao na akili zote zinaenda kwa zinaenda kwenye mbao.
Kwamba
Kwa sababu unaweza ukaujiwa swali ukahisi unapima mbao urefu. Kuna mtu alikuwa anaongea na kwambia kwamba Ndimbo hajui kazi yake pale alomweka pale TFF. Yaani anakuambia Ndimbo hajui kazi yake.
Eti atoke aingie mtaani kwa ajili ya kuhamasisha. Nataka niwaulize, yaani ujue sometimes kwamba kuna baadhi ya vitu vinajipa vyenyewe. Nawaambia kitu kimoja. Tunamfunga Uganda goli 3 hapa kile kipindi tunafuzu kwenda Afcon. Niambie, isipokuwa kwamba ni kitu kimoja cha kufanya Tanzania ni kuweka tu kiingilio rafiki ili kila mmoja awepo uwanjani. Basi. Lakini masuala naomba ni yani alafu na wanaopiga makelele ni wana Simba. Haki ya Mungu na kuapia.
Wanapiga simu?
Wanaopiga makelele ya kwamba yani viongozi wa TFF waingie mtaani ni wana Simba. Mimi ndo nakwambia. Hakuna mtu yani fuatilia nani zote, hakuna shabiki wa Yanga ambao anasema kwamba TFF waingie mtaani kwa ajili ya kwenda. Mimi nilianza toka ile mechi ya kwanza tunacheza na Ethiopia hapa. Kuna shabiki wa Simba mmoja nimemsahau jina, alikuwa analopoka sana, anasema kwamba wao sijui nini tuingie si uhamasishaji mdogo si hivi na hivi hivi. Simba na Yanga na vilabu vingine anahamasisha nani? Tufanye kitu kimoja. Simba si tarehe 19 Simba si ndo mwenyeji. Atangaze tu kiingilio kusema kwamba kiingilio ni shilingi kadhaa. Alafu je, alafu wasiingie mtaani, watu watakuja uwanjani hawaji.
Kwa Simba na Yanga watakuja.
Wewe unaweka kiingilio shilingi 2000 kwenye Taifa Stars. Simba unaweka shilingi 10,000, lakini unaona bora uende kwenye 10,000 kuliko kwenye 2000 ya Taifa Stars.
Hilo tatizo.
Kwa hiyo ina maana kwamba kuna baadhi ya vitu sisi wenyewe ndo hatuvitendei haki. Mashabiki sisi, yani wa Taifa Stars ndo hatuvitendei haki, lakini viongozi wako sahihi.
Wa Taifa Stars.
Yani viongozi wa TFF wako sahihi kwa kila idara. Ila isipokuwa kwamba ni kitu kimoja tu kwamba wao kwa mfano kama sasa hivi mechi simerudi asubuhi, waweke kiingilio tu rafiki.
Buku hivi.
Buku ya nini? Buku bwana, waweke hata 3,000.
Buku mbili hivi.
Waweke 2,000 3,000. Buku siweke buku kwa sababu ukiweka buku utakuwa vile unaenda kuangalia kwenye kibanda umiza.
Sasa ongea na Watanzania kuhusiana na mchezo wa marudiano dhidi ya
Mimi kwanza yani kabla ya kuongea na Watanzania, mimi na imani kwamba Kongo kwa jinsi nilivyomuona si chochote si lolote.
ndio
Mimi na imani kesho kutwa tunashinda.
tunafuzu
Yani achana na kufuzu kwanza, kushinda kwanza, kufuzu baadaye.
kushinda kwa Kongo nyumbani anaumia.
Yani kwa mimi nilivyomuona jana, sijajua mtazamo wa watu wengine.
Ndio.
Na ndio maana nasema mimi nilivyomuona jana, yani mimi na imani Kongo hapa hatoki.
Ndio.
Kwa sababu ukiangalia jana tumepata chance nyingi sana, sema tukashindwa kujitumia. Na ukiangalia Mzize alipata chance nyingi sana, sema sasa jana hakuwa vizuri. Lakini sasa kwamba umeona kwa ukiingia kwenye mitandao wanakuambia Yanga kamfunga Tanzania. Yaani watu mashabiki wa Simba sivyokuwa na akili. Wanakuambia Yanga kamfunga Tanzania.
Eti kisa kwa sababu Mzize kajifunga.
Mpira kuna mambo matatu. Kwanza mpira ni mchezo wa makosa. Ukikosea unafungwa, ukikosea unajifunga. Hayo yapo. Sio hata kwenye ligi. Kwani Simba wenyewe huwa wajifunge kwenye mechi zao?
Wanajifunga.
Sasa kwa nini wakifunga kwa wasiseme kwamba fulani kamfunga Simba?
Ila kasa wakafanya Mzize watu wanaongea.
Ila kisa kafanya Mzize, watu imekuwa story mtandaoni.
Shushia kwanza, shushia kwanza.
Tupo GSM huyu. Aisee. Umeona? Kisa kafanya Mzize, call imekaa sawa.
Kweli mikasa.
Imekaa sawa? Okay. Kisa kafanya Mzize, watu imekuwa story kwenye mtandao. Cha msingi na bei tushikamane, tuwe kitu hiki kimoja.
Kimoja.
Tuisupport timu yetu, ndio timu yetu ya taifa. Mimi naendelea kuambia kwamba timu ya taifa ndio timu yetu Tanzania.
Ndio.
Ama mapenzi ya vilabu, tukiyachukua mapenzi ya vilabu vyetu tunavyokuwa vishabikia, tukipeleka kwenye Taifa Stars, yani tutafika mbali sana kuliko soka kawaida.
Kweli?
Kwanza ukiangalia, yani mama anaupiga mwingi. Hilo la kwanza. Mama anaupiga mwingi kwenye soka. Kwa sasa tukimsupport mama, tukiweka nguvu, yani mama nguvu anaoiweka na sisi tukiongezea nguvu yetu, mimi na imani ya tunaenda kucheza kombe la dunia.
Waite sasa mashabiki ambao wako mtaani, wako wanafanya hivyo, wanazungumza mambo mengi sana. Tujitokeze kwa wingi kuisupport timu yetu.
Kwanza Watanzania mimi wana washangaa sana. Taifa Stars hata icheze na timu gani kubwa hapa, hakuna mtu anayefika uwanjani. Ila ikicheza Simba na Yanga, watu wanatoka mikoani wanakuja kuangalia Simba na Yanga.
Watu hawana uzalendo.
Yani uzalendo kwenye timu ya taifa sisi hatu. Yani ndio maana ukiangalia Taifa Stars mashabiki ni sisi wale wale wa siku zote.
Ikisha kuwa tu dabi, na dabi yenyewe ina mechi zake, yani dabi tu peke yake, kisha nani kishaisha tu utoko tunaenda uwanjani ndo wale wale. Yani sisi wa Tanzania tunapenda maneno mengi, lakini kusapoti vilabu vyetu na timu yetu ya taifa hatuna.
Kwetu badilike.
Inatakiwa tubadilike, tuangalie nchi za wenzetu kwamba kama inawezekanika kwa umeangalia Kongo, umeangalia umati uliokuwepo uwanjani.
Nimeangalia. Aise wengi sana.
Sasa je, kwa mfano kwamba Mzize mwenyewe anaona umati umetanda vile, atafanya kosa kwenye goli?
Hawezi kufanya kosa.
Samata mwenyewe anaona umati kama ule, atafanya kosa kwenye goli? Ndio maana nawakumbusha kwamba kitu kimoja, tunamfunga ndani Uganda. Uwanja ulikuwa shilingi 2000 kiingilio, uwanja wote ulitapika. Na hakuna mtu aliyetoka mtaani, sijui kiongozi wa TFF kutoka mtaani kwenda kupiga PA kwamba jamani tuna mechi na nani, hakuna.
Watu walitokea kwa wingi.
Lakini tu Manara alikaa kwenye kipaza sauti akasema kwamba jamani tuna mechi ngumu, natakuwa tufuzu AFCON, njoo tuisupport timu. Kiingilio shilingi 2000. Angalia uwanja ulivyotapika kile kipindi.
Kwa hiyo Tanzania tujitokeze kwa wingi.
Kwa hiyo maana sasa inabidi tujitokeze kwa wingi. Yaani mchezaji yoyote duniani kote akimwona shabiki anaogopa.
Nisimwangushe huyu.
Dunia yote. Yaani mchezaji akimwona shabiki anaogopa, nisimuangushe huyu, amekuja kwa ajili yangu. Kwa tarehe 15 tunaenda kwa ajili, yani tunaenda kwa ajili yao. Kwa kama tunaenda kwa ajili yao, inabidi sasa waangalie sasa utu wetu tuliowafuata wao waufanyie kazi. Tuisupport timu ya taifa na imani tutafika mbali.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Hayo na mimi nashukuru sana. Kwa hiyo wakati nashukuru, bosi kasema kata kiu na GSM Ota.
Kata kiu na maji GSM. Piga kwanza hapo sisi tutembe zetu. Mzee wa Mashuka Umefurahia sana leo.
Alikuwa wapi GSM siku zote? Eli Mtanzania, pata maji ya GSM Water, utakuja kunishukuru.
Bwana umetisha kweli kweli.
Amina, amina.
Bwana huyo ni mzee wa Mashuka, amezungumza mengi sana. Amezungumza kuhusiana na mchezo ambao utaenda kuwakutanisha kati ya mnyama Simba dhidi ya klabu ya Young Africans ambaye siku ya tarehe 19 kipute kitakuwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini pia nakushauri wewe Mtanzania, kama ambavyo ameongea mzee wa Mashuka kuhusiana na mchezo mkubwa wa tarehe 15 ambao utakutanisha timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya DRC Congo. Kama unaweza kutazama mchezo wa jana, unaweza kuangalia kwa namna gani wa Kongo walivyojitokeza kwa wingi kuisupport timu yao ya taifa. Na wewe usikae nyumbani, twenzetu kwa Mkapa tukaishabikie timu yetu ya taifa ili tuweze kuchukua pointi 3 halali kabisa katika dimba la nyumbani kwetu. Kama wao wameweza, sisi tunashindwa kwa lipi? Lakini kushauri usisahau kupita kwenye maduka ya Rhino Perfume ambayo yanapatikana pale Tabata Bima. Ukifika pale kuna manukato ya aina tofauti tofauti. Wewe fika pale jichagulie, bei zao ni rafiki kweli kweli. Ukifika waambie tu bwana, nimpata taarifa kutoka kwa Maunga Junior kwamba nije hapa nije kupata kitu ambacho ni bora kabisa. Bwana, mimi jina langu ni Maunga Junior, lakini pia kwenye upande wa kamera amehusika Mtumbadi Luke da Pablo, I see you my brother. Bye bye, tukutane katika wakati mwingine.